Ya shingo imekutoka. Utasema wewe Kibendu wewe anakuhusu. Haya, leo hiyo nataka mimi nijue unampenda Sukari Robo au unampenda kakaangu Kibendu? Eh? Niambie, au ni Jordan? Funguka nikuelewe. Eh. Sogeza hivi begi. Msiba kwetu wote hivi yangu. Mbona mabegi eh? Na talaka iko wapi hivi? Talaka iko wapi hivi? Kusema ukweli Kibendu ameniumiza sana mimi. Anakuacha mwanamke mstaarabu kama wewe. Sadia.
Asante sana wifi kwa kufanikiwa kunigombanisha mimi na mume wangu. Yaani mimi nilikuwa nakupenda sana. Nimeishi na wewe kwa upendo wote. Nilikuwa nikikujali. Lakini wewe ulichonifanyia sitakuja kukisahau maishani mwangu. Shukrani sana. Baki kwa furaha zote.
Oya we Kabe. Kabe. Oya Baria. Oya 26. Oya Malume Ndosa. Oya we mzee.
Oya Kibendu, staili gani sasa na mapanga nini mtaani kwangu?
Oya nisikilize kichangu. Mimi sijakufuata yake miausho. Au sio bwana? Sema nini kichangu? Oya dharau. Oya ndo maana sisi wauni mwanangu hatutaki kuoa kwa sababu ya miausho. Oya watoto wa kike hao miausho kichangu. Oya mwanangu. Oya. Oya mtani kwangu kweli mama mtu anachukulia poa. Oya mama mtu kaleta bwana kichangu. Kabe mama mtu yani ananichukulia mimi mnyonge. Ananichukuliaje kwani? Ananiona yeye nimetulia nini siwezi kumfanyia jambo lolote. Oa hii dharau ya kupitiliza. Oa imetouch sana moyo wangu kichangu Kabe.
Da.
Yaani unashindwa kuitunza ndoa yako wewe mwenyewe uje kunisingizia mimi.
Kendi.
Kendi kitu gani jamani eh? Yeye mwenyewe ndo kataka achike, ameshaachika tayari. Si ulikuwa unapangangania humu. Yaani leo umeondoka pasipo kelele. Kimya kimya.
Kendi.
Au anakuja kujishangazikaje uniachie begi? Unajua Krisha anazaliwa hivyo, sina begi. Mnasindikizana. Bwana wewe, mkwendaga bwana wewe. Hivi wewe uliona wapi ukichomoa nyaya ya umeme ukaweka kwenye maji usipate shoti? Lazima tu shoti zigongane. Kaina bwana, jambo limekuishia wewe, nenda. Na humu ndani nabaki mimi na mwanangu Krish. Yaani kinachofuata Kibendu naye afe, tubaki peke yetu.
Umenipa moyo wa subira, lakini Baba nitashindwa vumilia, ila Baba umenipa moyo wa
Hapo kweli kalocha mwanangu, hapo kaleta sesheni. Yaani kwa principle zetu sisi wauni, au sio? Sisi tukipenda tunanyooka kama mkojo mwanangu. Hatuna makando kando. Na mimi ninavyojua mwanangu, kwa jinsi ulivyokuwa unamstand yake ina. Hapo kazingua mwanangu. Ehe, kwa hiyo malume nipe CPA.
Oa akachukulia mimi mnyonge, sasa mimi nimekuja mwanangu, nimekufuata mwanangu, twende ukalianzishe. Tumtafute sehemu yoyote tutakapomuona huo mchizi. Mimi nimemluku mimi mwenyewe namjua.
Kwa hiyo kumbe huyu malume kidogo unamtipai, unamjua vizuri yani.
Oya nisikilize, mimi ndo nimetoka zangu mitikasi au sio bwana, narudi zangu maomboi uso kwa uso getini. Alafu nafika pale ndo nakuja kuambiwa kitu kama iko hapo. Oya mwanangu dharau ujue kichangu. Oya. Oya we ni galili oya mwanangu kachukulia baridi kweli yule mtoto rafiki yangu. Oya ananichukulia mimi mnyonge keina ujue blood.
Sikiliza mwanangu, mimi mwenyewe nilitoka kupunguza uzito, si unajua nilitoka kukata gogo.
Hapa hamna mboyoyo ama mambo mengi. Kama vipi tumtoe.
Twenze oa wewe dharau jo, oa kabe mwanangu, oa baba.
Kanyagie mwanangu.
So poa kichangu ujue mwanangu.
Kiukweli kabisa kitendo cha kifanya mdogo wako kimenikwaza kupita kiasi. Anasubutuje? Anatoka alfajiri na mapema kwenda kuzunguka kusini masokoni, sijui ni wapi, hali ya kuwa kuna hatari kubwa ambayo inaizunguka familia yangu, ikiwemo na yeye. Mbaya zaidi, huyu mpumbavu Chiko yupo. Tunaishi kwa wasiwasi sana, na yeye analijua hilo. Kwa nini anachukua maamuzi kama hayo?
Mama, kiukweli kitendo alichokifanya Zatiti mimi mwenyewe sijakipenda. Na isitoshe, ujauzito wake umeshakuwa mkubwa sana. Yaani muda wote anaweza kujifungua. Yaani kiukweli hata mimi nishaanza kupata wasiwasi.
Hiyo ndo maana halisi ya mimi kukuomba wewe uje kuishi hapa. Ina maana majukumu yote tusaidiane mimi na wewe, yakiwemo hayo ambayo yeye ameyafanya ya kuamua tu kufanya maamuzi kutoka asubuhi bila taarifa, kwenda kutembea huko masokoni si wapi. Mimba zina mambo mengi, Wajawazito hawasemwi vibaya, lakini kwa hili na kuhakikishia kabisa amenikwaza kupita kiasi. Nikuombe tu Walda, naomba utenge muda atakaporudi uzungumze naye mdogo wako. Furaha yangu mimi sijui iko wapi, bado niko kwenye wakati mgumu. Umenielewa vizuri? Lolote linaweza likatokea, siombei afike huko, lakini naomba zungumza naye tena kwa kirefu na umfikishie ujumbe kwamba nimechukizwa sana, iwe mara ya mwanzo na ya mwisho yani kutenda kitu kama hiki. Sijapenda.
Baba, nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl, navumilia mengi, house girl mindo, house girl, nadharau
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Si jambo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo. Kulikoni tena na begi hapa saizi?
Keina ana tatizo baba, na ndio maana tumekuja hapa sasa hivi.
Kuna tatizo gani?
Keina amefukuzwa na mumewe na ameambiwa asirudi tena. Na kibaya zaidi baba, amemshikia panga wakati anamfukuza.
Yeye Kibendo huyo.
Ndiyo baba.
Kwa nini lakini huyu Kibendo anafanya mambo kama haya?
Anachodai baba, anasema amemfumania mke wake. Lakini hilo jambo sio la kweli. Ni Kendi tu ameamua kusema hivyo kwa sababu ya chuki zake kwa Keina. Mwanaume ambaye alikuja pale alikuwa ni mwanaume wangu mimi wa zamani, na alikuja kwa ajili yangu kuniulizia mimi. Lakini wifi yake akalichukulia hilo kama fimbo ya kumchapia Keina kwa mume wake.
Mimi nimeelewa kwa matatizo yenu, poleni sana. Mimi ninachokiona kwa muda huu, huyu kwanza arudi kwao kwa wazazi wake. Mimi nitalifuatilia hili swala, ila huyu binti arudi kwanza nyumbani kwao.
naona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini. Aya yamenizidi.
Kipala, kitu ambacho naweza kukushauri ni kufuta kabisa namba yangu, tusiwasiliane kwa chochote kile. Alafu wewe tayari ni mpinzani wetu, haitoleta picha nzuri bosi akiona mimi nawasiliana na wewe. Kwa hiyo nakuomba futa namba yangu na ukae mbali na hili tafadhali.
Mimi simfuatilii bosi wako tu Jordan. Mimi namfuatilia kila mtu. Kitu ambacho ukijui Jordan, Wacha kutumwatumwa kupelekeshwa pelekeshwa kwenye masuala haya ya kimapenzi. Tafuta kazi ufanye Jordan. Sawa? Utakuja kupotea ndugu yangu. Achana na hii kazi. Sawa?
Sikiliza Kipala.
Si? Oya kabe. Oya mshamba ule pale mwanangu. Oya mshtakiwa ule pale kichangu. Mzetu.
Kwa Chiko napata pesa nyingi sana. Sipo tayari kuacha hizo pesa.
Oya mwanangu, uona nichukuliaje kwani kichangu?
Mama, naomba nichukue fursa hii kukuomba samahani kwa ajili ya mdogo wangu.
Hebu inuka mwanangu. Inuka ukana. Inuka mamangu ukana. Umeenda mbali sana. Magoti hayo anayepaswa kuabudiwa na kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu tu. Mimi pia ni binadamu na sijakamilika. Pia mimi ni mkosefu. Umefika mbali sana mwanangu.
Ndiyo mama, najua anataka kupigiwa magoti ni muumba wetu tu. Lakini kwa ile alilofanya mdogo wangu, ni lazima nijishushe juu yako. Ukizingatia mimi na Zatiti ni damu moja. Kwa hiyo nikikomba samahani mimi ni kama kuomba mdogo wangu.
Hapana, sio kubwa kufikia huko mpaka unipigie magoti mwanangu. Mimi wala sina shida. Nimeshazungumza na tumeshaelewana na nimeshasamehe. Kikubwa tuombe salama tu. Lakini kingine, kiukweli kabisa, niwapongeze wazazi wenu, baba na mama yenu mzazi. Mmelelewa katika maadili mazuri sana. Kwa karne tulionayo sasa hivi, haswa mabinti wa rika lenu, kuomba radhi wanapokosea ama kupiga magoti, ni ngumu sana. Lakini kwa upande wenu huna tofauti na mdogo wako Zatiti. Mmelelewa katika mafunzo na maadili mema. Hongereni sana mwanangu.
Asante sana mama.
Na hii inanifanya mpaka natamani kwamba Mungu angenipa mtoto mwingine wa kiume. Mimi nasema ningeforce tu akuoe na wewe sasa.
Mimi na Zatiti ni damu moja. Hatuwezi kuolewa na watoto wa mama mmoja. Tutaolewa vipi mama jamani? Tutashangaza jamii.
Oya we muni mimi nagaramia, afu dakika ya mwisho nakuja kumpumulia mama mtu kifuani. Afu mtani kwangu sidharau. Unachukuliaje mwanangu? Oya kabe nisikilize mwanangu. Mchizi huyu hapa, afu dakika ya mwisho tunamkanyagia, tunaondoka kibampani naye. Dua tu.
45. Mbona mtu wenyewe mwepesi tu mchuchu huyo hapa mwanangu, shombe shombe, si unaona vyeni vyeni hivyo nini? Huu blazameni tu tunapoza si wenyewe. Sikiliza omboi. Vitu vya kiuni wagaviliki kirahisi. Lazima ukalipie. Maharage ni mboga ya taifa omboi, usijisahaulishe. Ndio maana paka jela inalika. Na kurukaruka kwa maharage siku zote ndo kuiva kwake. Leo ameiva maharage yako. Sisi tunakupoza, tunaondoka na wewe omboi.
Lakini mbona mimi sielewi chochote kile?
Ha? Uelewi? Unajisaulisha kichangu. Wewe unakuja mtaani wewe? Oya we. Oya mwanangu nisikilize. Oya we baharia, oya we.
Oya, oya. Tulia. Wasikilizeni wadogo zangu, sawa? Uuni wenu mnaoleta nyewe uuni wa kishamba sana. Yaani uuni wa long time. Yaani mimi mwenyewe muuni nimevurugwa crack. Acheni mapepe wadogo zangu, sawa? Acheni mapepe. Mmetukuta hapa tuna maongezi yetu kwenu wastaarabu basi. Huyu mtu wenu mtakutana naye huko, sio hapa.
Oya we sikiliza 45, wewe mwenyewe forena tu na tukiamua kukanyaga wenyewe bali tunakanyaga tu. Huyu sura yake tu ndio inatisha. Si unaona yeye mwenyewe mzuri tu hapa. Toto show angeajogo. Si unaona hapo yeye mwenyewe kama bata tu anakatakata viuno. Kaa vipi tunaruka naye tu.
Oya. Afu kaka mkubwa ngoja nikwambie, oya muona huyu? Usi hatuwezi kumwacha. Yaani kibampani. Yeye mbele sisi nyuma. Hatuwezi kumwacha na kesi yetu huyu mshtakiwa.
Sawa, hebu fanyeni mnachotaka kufanya.
Au usitutishe kisa una bati kidevuni wewe mzee, vipi babu wewe?
Oya, hii oya unanunua kesi kaka? Unanunua kesi malume?
Wewe unasemaje?
Oya. Oya kaka mkubwa ananunua kesi. Oya kaka. Oya hii.
Huyu anachukulia poa kwa kuwa na bati.
Tulia. Oya we kabe.
Tulia.
Lakini Kipala, mimi sielewi chochote kile.
Tumetoka kuongea sasa hivi ile swala.
Kusema kweli, Sina mahusiano na mke wa mtu yeyote yule. Yule mwanamke alinitambulisha Kendi kuwa ni mdogo wake. Inawezekana ni mke wa huyu jamaa.
Jordan. Jordan! Vipi? Badilika Jordan. Badilika.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utata tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba, nafanya kazi za ndani.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima,